Miongoni mwa jitihada kubwa zinazofanyika zilikuwa katika jiji la Dar es Salaam. Ni kama hadithi ya ngoja ngoja ya umiza tumbo, lakini haraka haraka haina baraka. Mradi mkubwa wa bilioni takriban 229 unatekelezwa na kuondoa kadhia ya foleni katika jiji la Dar es Salaam. Awali ilijulikana mataa ya Ubungo, ukimtuma mtu kutoka sehemu kuja Dar es Salaam, hivi sasa si mataa tena, ni mteremko. Naungana na Halidi Gangana. Halidi, habari za hapo Ubungo?
Za hapa ni nzuri tu, Amini Anthony Mgeni kutokea studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hadubini nayo leo haikutaka kupitwa kabisa kwa kushuhudia kile ambacho kimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii mapema asubuhi ya leo. Picha mbalimbali zilikuwa zinaonekana hapa katika Ubungo ikionyesha kwamba moja kati ya barabara ya juu kuanza kutumika. Hakika tunaweza tukasema mwezi Mei unaisha vizuri na furaha kubwa sana katika nchi ya Tanzania, kwa sababu ujenzi ukianza Dodoma wa Ikulu, lakini ujenzi wa daraja la Ubungo hapa unaelekea mwishoni kukamilika, na upande mmoja tayari umekamilika kwa asilimia zote tu, na magari hayo yameanza kuruhusiwa. Basi tukasema na sisi tuje kuvinjari kama baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliopo sasa hivi katika maeneo haya, kujivinjari, kuangalia uzuri ama muonekano mpya wa jiji la Dar es Salaam. Lengo kubwa zaidi la ujenzi huu ambao umeanza takribani miaka mitatu nyuma ilikuwa ni kupambana na kikwazo kikuu cha uchumi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Wakazi walio wengi sana katika nchi hii wapo katika jiji hili la Dar es Salaam, takribani milioni 5, na wao walikuwa wanakumbana na kikwazo cha foleni wakati wakielekea ama kutoka katika shughuli zao mbalimbali za kiuchumi. Dar es Salaam, alama nyingine ya biashara katika nchi hii ya Tanzania. Bidhaa nyingi zinatoka katika mikoa na nchi tofauti zikitua hapa, lakini bidhaa nyingi hivyo hivyo ama vivyo hivyo zinatoka hapa kuelekea katika mikoa na nchi mbalimbali. Tatizo la foleni lililokuwa likigharimu nchi ya Tanzania mabilioni ya fedha yalikuwa yakipotea kwa takwimu za wachumi miaka mitatu minne nyuma, bilioni takribani 400 kwa mwaka zilikuwa zinapotea barabarani kutokana na kukwama sababu tu ya foleni. Miradi mbalimbali ya kimikakati katika serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji ilikuwa ni kupambana na tatizo la foleni hususan katika jiji la Dar es Salaam. Ubungo inaenda kuwa moja kati ya dawa, lakini vile vile tumeshuhudia barabara za ndani katika jiji hili zikiendelea kujengwa. Madaraja mengine flyover pia limeenda kuzinduliwa na likianza kupambana na tatizo hilo la foleni ama kikwazo kingine cha foleni. Unavyoona nyuma yangu ni muonekano mwingine mzuri kabisa wa jiji la Dar es Salaam. Magari yale, takwimu zilikuwa zinaonyesha kwa ajili ya Dar es Salaam magari yanayotoka Morogoro, njia ya Morogoro kwenda na kurudi ni takriban 50,000. Sasa kwa msongamano wa magari hayo kuingia yatachukua muda mrefu sana, na hapa katika kituo cha Ubungo wasafiri ilikuwa inawagharimu kutumia saa 2 mpaka 3 kuvuka katika eneo hili kwenda katika mikoa mingine ama sehemu nyingine ya Dar es Salaam kuvuka ama kubaki katika eneo la katikati ya jiji ama sehemu nyingine za jiji la Dar es Salaam. Awali kabisa kabla sijazungumza na baadhi ya wakazi ambao wapo hapa, mwenzetu mwandishi wetu Henry Mabumo yeye alifika hapa mapema kabisa na kutuandalia taarifa ambayo sasa ilitoa urasmi wa kuanza kutumika kwa moja kati ya barabara ambazo zimekamilika huku ukiwa ujenzi unaendelea. Barabara hii ya kuelekea Morogoro, ujenzi ambao unaendelea ni barabara ile ya kuelekea Buguruni na kuelekea Mwenge. Henry Mabumo yeye alipata urasmi huo kutoka kwa meneja wa mradi wa TANROADS, kwa maanisha barabara hiyo ya Mandela bado haijakamilika, lakini ujenzi pia unaelekea mwishoni kabisa. Kabla sijazungumza na wakazi ama wananchi ambao wamefika hapa usiku huu, tupate taarifa ile ambayo ilikuwa imeonyesha urasmi wa matumizi haya kutoka kwa Henry Mabumo. Naam, huyo ni Henry Mabumo wakati akionyesha taswira ya eneo hili la daraja la Ubungo wakati wa mchana. Hadubini tumekuja hapa kuonyesha hali ilivyo wakati wa usiku.
Wapo nao wananchi ambao wamefika hapa wanashuhudia kama ambavyo wanaonekana hapa, wengine wameshaanza kupiga picha, ikiwa ni historia nyingine tena, wakiwa watu wa kwanza kabisa kushuhudia kabla ya uzinduzi rasmi kabisa. Shughuli bado zinaendelea hapa za usafiri katika eneo la Ubungo, mabasi yanaingia na kutoka. Hiyo ndo hali halisi kwa sasa ilivyo hapa Ubungo, taswira ya usiku. Basi moja kwa moja nikurudishe tena kwa mwenzangu Amini Anthony Mgeni aweze kuendelea na Hadubini. Mimi ni Gangana.
Naam, asante sana Halidi Gangana, na ukiwa katika eneo la Ubungo na ukijitafsiri ikieleza hali halisi inavyotafsiri namna ambavyo Tanzania imeamua kujionekanisha hasa katika masuala mbalimbali. Halidi Gangana, nakushukuru sana.